Walioko asubuhi nilisema kichwa cha ujumbe ambacho ninakisema kutokea kwenye mistari tuliyoisoma ni kwamba Bwana atakuagizia malaika wafungue vifungo vyako, waikate hiyo minyororo, waharibu hizo cheni. Bwana atakuagizia malaika. Ndicho hicho ambacho tunasema. Biblia inasema kwa habari ya nyakati mbaya kwa kanisa. Huu wakati haukuwa mzuri. Kuna Herode mmoja aliyekuwa anajulikana kama Herode Agripa. Alilitesa kanisa, alitesa watu wa Mungu, aliua kama atakavyo, lakini yashukuriwe Bwana. Walikuwa wakiua mmoja, Mungu anaokoa 100. Inawezekana wakaua jambo moja, Bwana akachipusha mengi mchana wa leo. Inawezekana, inawezekana. Na kwa wakati kama huu ilikuwa ni siku zinazokaribia mikate isiyotiwa chachu, yaani Pasaka, siku za utakatifu. Na kama ilivyo desturi ya Wayahudi, wakati wa Pasaka huwa wanatoa mfungwa fulani ili auawe kwa ajili ya wao kuchukuliwa mizigo yao. Sasa kwa wakati kama huu, na mtu anaitwa Yakobo alipigwa na Herode kwa upanga akafa. Na wakati huo huo Petro naye anahubiri Injili, watu wanaokoka, watu wanarudi kwa Bwana, likawakosanisha Wayahudi pamoja na Petro kwamba anafanya kinyume na watakavyo. Herode akasikia, akasema sasa subiri, safari hii ninatoa ofa, nimemkata Yakobo, na baada tu ya sikukuu Petro naye ni halali yetu. Kwa hiyo sikukuu hii ataingia jela. Nataka nikwambie, hata kama wamepanga mipango ya kukuangamiza, ya kukuondoa, lakini Bwana wa mabwana naye ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Wakati wanawaza kifo chako, Bwana anawaza utumishi wako, Bwana anawaza afya yako, Bwana anawaza uzima wako, Bwana anawaza ustawi wako. Ndivyo atakavyofanya kama ambavyo amefanya kwa Petro. Nacho nifurahisha, kwa sababu ya kiburi cha mamlaka, Herode anaanza kusema mambo ya kinabii, na anasema mambo mawili. Jambo la kwanza analosema ya kwamba huyu jamaa apigwe ndani, tena alindwe na vikosi vya askari wanne wanne, yaani alindwe na vikosi vya askari wanne wanne, na hata atakapokuwa kalala atalala katikati ya askari wawili, na mbaya zaidi atafungwa na minyororo miwili. Hili ni neno la kinabii. Madhabahu kama hii ilijengwa na Eliya peke yake kwenye wakati zile alipokuwa anataka kupambana na wale watu walioko pale Karmeli, miungu wa bahari, makuhani wa bahari. Yeye Eliya akasema, mimi nileteni mawe manne, lakini sio sawasawa na ile madhabahu ambayo ilijengwa na Daudi wakati anataka kumkata Goliati. Goliati aligongwa na jiwe moja, lakini Daudi aliokota mawe matano akaweka mfukoni. Leo nataka niseme juu ya haya mawe manne, watu wanne, askari wanne kwenye maisha yako, ili Bwana akitenda sifa na utukufu atwae peke yake, wala asitwae mtu mwingine. Najua wote tumeokotwa, wote tumeokotwa. Sijui uliokotwa wapi, mimi najua Bwana alikoniokota, lakini wote tumewekwa kwenye mkoba wa Bwana. Maana yake kuna jambo Mungu anataka.
Wakati ukifika utalitenda tu. Kwa hiyo anasema huyu alindwe na vikosi vinne, maana yake askari wa kifalme 16 wanamlinda mwanaume mmoja anayeitwa Petro, ili asije akatoka, ili asije akaondolewa, ili asiwepo mahali pake. Maana yake ni kwamba hii ni madhabahu kamili ya kimbingu. Yaani Herode anainua madhabahu ya kimbingu alafu anaileta gerezani kwenye mateso ya mtu wa Mungu. Yaani Mungu yupo, Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, alafu na kuhani wa madhabahu yupo. Petro anasimama kama kuhani wa madhabahu, yaani katikati ya mateso Mungu naye yupo, Mungu naye anaona, Mungu naye anashuhudia. Kinachonifurahisha, wakati wanafanya hayo, mbingu nayo ilikuwa inaona. Hebu sema mbingu pia inaniona. Inakuona, inakuona, haijanyamaza. Mungu anaona unachokipitia, anakiona, anakiona. Ilipofika usiku, faraja ya kimungu inaingia kwa kuhani anaitwaye Petro. Huyu mtumishi wa Baba aitwaye Petro analala usingizi. Maana yake alipigwa sana, akaburuzwa sana, akachoka sana, lakini hakuona maumivu anayopitia, ila anamuona Mungu katikati ya mateso anayopitia. Ndio maana nataka nikwambie, mwambie Mungu si yale maumivu unayopitia, ila rudi kwa jaribu lako, ulieleze juu ya ukuu na uweza wa Mungu wako ili likuache huru. Ndicho Petro anachokifanya, anasema hapa nilipo siwezi kutoka. Na mbaya zaidi, hata wenzake, mitume wenzake walijua ile ngoma nzito, hawezi kutoka. Nakwambia waache waone kwamba huwezi kutoka, lakini wewe kaa na Mungu ili akuchomoe mahali ulipo. Haijalishi wanaona nini juu ya maisha yako, lakini Mungu ana mpango kamili kwenye maisha yako. Kwa hiyo Petro anakaa hapo. Namba ya pili anayoitumia Herode, anasema aha, huyu inawezekana akatoka hapa, hasa afungwe minyororo miwili, sio mmoja, miwili. Na kisha fungwa mikono na miguu, hiyo minyororo yake miwili, halafu alale katikati ya askari wawili. Ngoja nikwambie, minyororo miwili, namba mbili ni namba ya masaidiano. Katika Biblia ni namba ya usaidizi. Hata Yesu akituma wale mitume anatuma wawili wawili, ili akikamatwa mmoja mwingine alete taarifa. Kwenye ndoa, mke na mume ni wasaidizi, wasaidiane, wanakaa wawili. Mungu ndicho anachokifanya, namba ya usaidizi. Kwa hiyo Petro hakuwa peke yake gerezani, alikuwa na Mungu katikati ya mateso. Hivyo alijua kabisa msaada wangu upo, haijalishi nimelaluliwa kwa kiwango gani, lakini Bwana yupo katikati ya mahali ninakopitia. Na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba hapo unakopita sio mwisho. Yuko Bwana atakusaidia, yuko Mwokozi atakutoa, yuko Mwokozi atakuinua. Hata kama unaona uko peke yako, unatumaini, nataka nikwambie yuko msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Huyo atafanya kwa niaba ya mbingu. Katika nyakati zikifika, nyakati zikikaribia, Petro akalala usingizi katikati ya madhabahu ya kimbingu, katikati ya gereza la mfalme, katikati ya watesi wake, katikati ya wabaya wake. Nataka nikwambie, yaache mabaya yainuke juu ya maisha yako, ili Bwana katika mabaya hayo ajitwalie heshima, ajitwalie utukufu, ili wote watakaoona wajue ya kwamba ni Bwana.
Alafu tukajiinua wenyewe kwa sababu ya akili na nguvu tulizo nazo. Inawezekana umepewa akili ya kutosha, wewe mitihani utafaulu sana, alafu unasema acha bwana, mimi ni kichwa. Lakini nataka nikwambie wewe sio kichwa, yuko kichwa anaitwa Kristo, ndiye anayetenda kwako. Mtukuze huyo atendaye mambo makubwa kwenye maisha yako, usijisifu. Na ndio maana Biblia inasema anayejisifu na ajisifu kwa sababu analijua jina la Bwana. Wewe ukijisifu, ujisifu tu kwa kuwa Bwana unamfahamu. Petro alimjua Bwana akiwa mwanaume amelala kwenye madhabahu gerezani. Mungu anainua washirika wa madhabahu, wanakusanyika hekaluni kwenye nyumba ya kina Roda, wanakaa wanaanza kuomba. Tena sio kuomba kidogo, yani kanisa linaanza ibada, mchungaji na madhabahu iko magereza, lakini wanaamini mbingu bado ipo, mbingu ipo, itatenda yaliyosalia katika jina la Bwana. Haijalishi kiongozi yuko wapi, anayetuchunga yuko wapi, lakini Bwana yupo. Yeye ni mchungaji mwema, tena ni mchungaji mkuu. Lazima ibada ianze. Ibada pasipo mchungaji ina mashaka. Ndiyo ilikuwa ibada kwa kina Roda. Wanasema Bwana, inua Petro, inua Petro, inua Petro, mtoe Petro. Tunajua yuko mahali ambako hatuwezi kwenda kumchukua, lakini Bwana, nguvu zako zina uwezo wa kumchukua. Lakini mioyoni wanasema wewe usifanye masiara. Umeona alipolala chumba cha ndani kule, alafu kafungwa minyororo mikononi na miguu, alafu huku kuna askari, huku kuna askari, alafu vikosi vinne vya maskari wanne wanne wamekaa wanasubiri, wanasubiri waone nini kitatokea.
Kwa hiyo wanaomba, lakini wana mashaka. Wanajua kabisa ile ngoma ile ilipowekwa Yohana Mbatizaji wakala kichwa, Yakobo wamekula kichwa,
hata Petro, tuombe tu, lakini sijui. Inawezekana na wewe umefika mahali wasema ngoja tuombe tu, Bwana amenyamaza sana, sijui.
Nataka nikwambie, aombaye na aombe kwa imani, naamini imekuwa, Bwana atatenda tu.
Maana kwani kazi ya kukutoa ni ya kwako, si ni ya Bwana? Sasa wewe mashaka ya nini? Yesu amesema tukitaka chochote tuombe. Wao wangeomba tu.
Wanapoomba Mungu anajibu maombi yao, kwa sababu yuko Mungu aliyeinuliwa gerezani.
Anakuja malaika,
toka haraka. Nuru ikaingia. Ilipoingia gerezani, vifungo vikafunguliwa, vifungo vikafunguliwa, lakini havikufunguliwa na nuru. Cha ajabu ni hiki, iliyofungua vifungo ni neno la yule malaika ya kwamba inuka, tuondoke haraka. Vifungo vikakatika. Leo aseme neno kwenye maisha yako, aseme neno kwa watoto wako, aseme neno kwenye kazi yako, aseme neno kwenye biashara yako, aseme neno kwenye elimu yako, aseme neno kwenye kila utakachokifanya, ili vifungo viondoke. Bwana ajitukuze, tuinuke tuondoke, maana saa za mateso zimekoma. Mbingu imeamua kuwa hakimu wa hiyo kesi yako. Kwa hiyo kesi inafutwa na Bwana. Roho Mtakatifu anafuta kesi, nawe unaachwa huru pasipo amri ya mfalme.
Akiinuka. Alafu jamaa na yeye pia ananitisha, huyu kuhani wa ile madhabahu ananisumbua kwa sababu
anaondoka kweli, anaona anapita askari na mlango unawafungukia, lakini bado anasema naota au ni kweli? Ni kweli? Yaani walimjua Herode. Washirika wana mashaka
na mchungaji wao ana mashaka. Yaani yuko na malaika wa Bwana, wanapita lango la kwanza, alafu anajiuliza naota au niko kwenye maono? Naota au ni kweli?
Na wale kule nao wanasema hivyo hivyo,
sijui Petro ataondoka, maana alipo hawezi kutoka. Naye anasema hivyo hivyo, sijui kama nitakuwa salama. Nataka nikwambie, Bwana akiwepo upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Bwana akiwa kwa Petro, ni nani atasimama kinyume na Petro? Bwana akisimama na familia yako, ni nani atasimama kinyume nayo? Ndivyo ambavyo Bwana anamwambia, twende wewe, acha ushamba, niko katikati yako, nikutoe mahali hapo, ili wajue ukuu na uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Malaika anaenda naye, wanakaribia geti la chuma linafunguliwa lenyewe tu, yaani mageti ya chuma, mageti ya shaba yanakimbia uwepo wa Mungu, yanakimbia nguvu za Mungu. Ndivyo ambavyo itakuwa leo, kila kilichosimama kwa sababu ya nguvu na uwepo wa Mungu kianze kuondoka kwa jina la Bwana wa majeshi, kianze kufunga milango kwa jina la Yesu Kristo, kianze kukimbia kwa sababu nguvu ya Bwana hakuna ashindana, hakuna asimama. Yeye ni Bwana na wala hashindwi wala habadiliki. Atakachokisema kimekuwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Yuko Bwana wa majeshi anatembea naye, anafika mpaka nyumbani kwao, alafu anagonga mlango ko ko. Tena nafikiri angegonga hivi tu wasingesikia. Inaonekana alikuwa anapiga na kelele, na ndio maana wote wenye mashaka hawakusikia, ila mtu asiye na heshima, kijakazi kwenye nyumba ya mama yake kina Marko, anakuja anaitwa Roda. Unajua jina la Roda kumbe nalo zuri, eh? Hongereni kina Roda, kumbe kazi yenu ni kupasha habari, haijalishi hali mlionayo. Lakini tatizo la Roda naye, Bwana aliposikia kumbe tunaomba tu, Petro amekuja, furaha ikamzidi. Unajua kuna nyakati unapita kwenye furaha alafu unajisahau kwamba ni Mungu ametenda, unafikiri wewe ndio uliyetenda. Anasema sikufungulii Petro, ngoja nikuletee mashahidi waje wajue umekuja. Nataka nikwambie hayo unayopitia, Bwana ainue watangaza habari, waseme sifa za Bwana kwamba ametenda kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Wala usijisemee, waache wainuliwe wenye heshima na wasio na heshima kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ili Bwana atukuzwe, ajulikane yupo, ajulikane anafanya. Roda anawaambia jamani, Petro amekuja. Wanamwambia una wazimu. Inawezekana wenzako tumejaa roho, wewe umejaa maroho. Inawezekana wale vimbelembele kama kina Tomaso walienda kuweka mikono juu ya Roda kwamba Bwana fungua macho ili aone sawa sawa namna ya gereza lilivyokuwa. Nataka nikwambie, Bwana hashindwi na chochote. Bwana hababaishwi na hilo gereza lililokufunga. Yeye wala hatishwi na hicho kifungo chako. Yeye atasema neno leo, inuka uondoke, vifungo vitaondoka. Akisema inuka uende, tutaondoka na Bwana, mambo yatakuwa shwari na haki yetu itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Roda anamwambia Petro, una wazimu. Anasema nimesikia sauti yake. Bwana washirika wanaijua sauti ya mchungaji. Na nataka nikwambie kuna umuhimu mkubwa wa kumjua mchungaji kwenye maisha yako, maana ukifahamu sauti ya mchungaji akiita tu utajua huyu ni yeye ameniita, huyu ni yeye ameniita, huyu ni yeye anasema. Mchungaji akiita washirika wanasikia. Roda akasikia, anasema jamani, sijachanganyikiwa, ni yeye. Roda tulia, maana wewe Bwana unatuchanganya, tuko kwenye maombi. Anasema msiendelee kuomba, Petro yuko hapo mlangoni, kazi yetu ni kufungua tu mlango. Nataka nikwambie kilio chako kimefika mwisho, kilichobaki ni kuchukua hatua tu. Sema kwa Bwana, inawezekana, nitatembea na Bwana, haijalishi wanaona au sioni, itakuwa halisi kwenye maisha yako kwa jina la Bwana wa majeshi. Yeye yupo, ameshatenda. Walipoona wanasumbuliwa sana, wakasema kwa tukafungue tu. Wanafungua, anaingia Petro, wote wamebaki wanashangaa.
Wakaanza kuulizana, ni mzimu wake, sio yeye.
Yaani wanaona yaliyotenda Bwana, alafu wanasema
Sio yeye, ni mzimu wake. Yatoke. Mwingine anasema sio mzimu, malaika wake.
Yaani Petro amepigwa kofi, amekuja. Nataka nikwambie picha halisi ya utendaji wa kimungu ianze kuonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, ili aonaye na afahamu ya kwamba ni Mungu ametenda, ya kwamba ni Bwana amefanya, ya kwamba ni Bwana ameuisha, ya kwamba ni Bwana ameinua. Lazima picha halisi
ionekane kwa jina la Yesu. Petro akaona labda wanafikiri inawezekana roho si hana mikono,
basi nianze kuwapungia, jamani, ni mimi nimekuja kweli, nimetoka kweli.
Akaanza kuwaambia kilichotokea gerezani,
Anawaeleza alivyotokea, alivyokuwa amekaa na alivyoamshwa na Mungu, ndivyo atakavyofanya. Wakati Bwana anakutendea usinyamaze kimya. Wakati Bwana akikutendea usinyamaze kimya. Hata wakikuita kihelehele au wakikuita kimbelembele, wewe njoo umshuhudie Bwana wema wake na fadhili zake na nguvu zake na uwezo wake aliyokutendea. Maana ukisema anajisikia vizuri, anatenda zaidi, anatenda na mengine.
Wakamwambia, kwa mtindo huu hutaki kukaa, tunajua umetoka gerezani, ama inawezekana kesho tu Herode akatimba hapa.
Najua kuna nyakati wapendwa wenzio wanakupa roho ya woga. Naomba jamani, naona hivi.
Sasa fulani alifanya akashindwa, na fulani naye akafanya akashindwa, sijui kama utafanikiwa. Tena wao walikuwa na mitaji kuliko wewe, tena wao walikuwa na watu serikalini kuliko wewe.
Nataka nikwambie, Bwana akiwa upande wetu, hatuhitaji mtu mwingine kama refa ili atoe utukufu. Yeye mwenyewe inamtosha kujisemea. Lakini ninachokipenda ni ile hatua ya Petro kwamba haijalishi, kwa kuwa kuna kusudi la Mungu kwenye muujiza huu, ngoja nichukue hatua nyingine ili nikatangaze neno mahali pengine, ili waokoke wengine, ili wajue ukuu wa Mungu wengine. Maana haijalishi nani yuko mbele yetu, kusudi la Mungu halitazuilika. Ndicho ninachokwambia mchana wa leo. Yuko Bwana anayetuma malaika ili kukata hiyo minyororo, ili kukata hivyo vifungo, ili kukata hiyo mapatano, ili abomoe kila kilichosimama mbele yako mchana wa leo.
Huu ndio uhakika tulionao ya kwamba Mungu yupo na kila alitajaye jina lake amini kwamba yupo, huyo atatendewa, atamuona Bwana, atamuona Bwana, atamuona Bwana.
Sijui ni minyororo gani iliyokufunga. Wengine afya zao zimepigwa, wamechoka
kiasi kwamba madaktari atakwambia unakufa kesho. Asante, nitieni padri anipe sala ya mwisho. Sasa unakufa kesho, unaenda kwa nani? Kama unaenda kwa Mungu, si umwambie sasa, ngoja nikamwambie Mungu. Bwana mpenda Hezekia aliyegeuka ukutani, anamwambia Bwana, si unakumbuka? Ndio najua wewe unataka nife, lakini si unakumbuka nilivyobomoa zile madhabahu? Si unakumbuka nilivyoangamiza yale maashera yao? Si unakumbuka? Sawa, hebu nenda ukamwambie miaka 15 bonus.
Na leo Bwana akufanyie nyongeza tena katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama watu wanaona wewe ni wakufa, unajua wewe unaweza ukatembea ukiwa hai, lakini wanaokuona wanakuona tayari wewe ni marehemu.
Yaani kuna watu wameshakupa jina tayari, marehemu, tena wala sio wabaya wa kanisani. Hata wale walikuwa wanajua baada ya Pasaka Petro harudi, ila tuombe tu, hata akifa basi aende mbinguni.
Nataka nikwambie, acha kukata tamaa. Mungu yupo, Mungu atatenda, Mungu atafanya tena, hashindwi na wala hazuiwi na chochote. Jipe moyo mkuu, Mwambia sasa tufanye nini sisi? Wewe nenda tu pengine. Hata wakija kesho tutawaambia Petro hayupo hapa. Yaani wanataka kuingia kwenye dhambi nyingine. Nafikiri kwa akili ya Petro angebaki, ila kwa ushawishi wa kanisa akaondoka. Unajua hata hapa unaweza ukafanya ushawishi eti. Unaweza ukafanya ushawishi kanisani alafu ukakatisha mioyo ya watu wengi sana. Unajua kuna mijitu mingine imani zao ni kubwa kubwa, wakipigwa mweleka kidogo anakwenda na watu 20. Sasa kama kaanguka fulani, sijui kama mimi nitabaki. Ala, wewe unaishi kwa imani ya tafadhali nipige tafu. Kama unamwamini Mungu, mwamini sawa sawa, yeye atende. Hata asipotenda kwa wengine, atende kwako, ili watu waone namna Mungu anavyotenda kwako, ili wengine warudi wajue ni Bwana ametenda. Maana imani ya mtu mmoja inaweza ikanyanyua wengi. Waliokata tamaa wanahitaji kutiwa moyo, na inawezekana umewekwa na Mungu ili ututie moyo, lakini kuna vifungo vipo vimekufunga mahali, na leo nimetumwa nije nikuambie, yuko malaika wa Bwana anayeweza kufungua vifungo. Yuko malaika wa Bwana anayeweza kuondoa magonjwa. Yuko malaika wa Bwana anayeweza kuondoa laana na mikosi. Yuko malaika wa Bwana anayerejesha vilivyoibwa. Na leo ameniambia niseme, rudisha. Kama shetani amechukua, leo ni siku yake ya kurudisha. Iwe afya imenyakuliwa, leo nimetumwa niseme rejesha afya yako na irejee kwa jina la Yesu Kristo. Iwe uzima wako na ukawe kamili kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi, inawezekana ni familia imekuwa kifungo kwako, kila unapotaka kuondoka bado imekukaza minyororo, huwezi kutoka, huwezi kwenda ibadani. Leo nimetumwa nitamke juu ya hivyo vifungo vyako, juu ya hiyo familia yako, juu ya huyo mume wako, juu ya huyo mke wako, arejee kwa Bwana, avutwe arudi kwa Bwana, ili Bwana ajitwalie heshima, ili Bwana ajitwalie utukufu. Hata kama ni biashara umefanya imekufa, leo nimetumwa niseme juu ya huo mtaji wako uanze kuzaa faida kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimetumwa nitamke juu ya vizazi vyako, hata kama kuna maagano yameinuliwa, wakisema hawatafanikiwa, hawatafaulu, hawatapita, hawatasoma. Leo nimeambiwa niseme juu ya uhakika wa kusoma kwa watoto wako, kwa sababu Bwana atasimama mahali pake ili aanze kufanya mambo, watu wajue ya kwamba yuko Mungu wa Ebeneza anayerejesha, anayeinua, anayebariki, anayebatilisha kila neno la mfalme.